Sasa yule mtoto hamtompata. Umenielewa? Hamtomuona tena. Mfanye kazi kama mnamtaka mtoto wenu. Kama mnamtaka mtoto wenu, mje Magodani kwenye mti mkubwa, na mkichelewa hamtompata mtoto wenu. Mmenielewa? Hamtompata. Na mkifanya mchezo, damu lazima imwagike, kwa sababu pembe letu mmelichafua, lazima lioshwe na damu mbichi. Mmenielewa? Mmenielewa? Na damu ya mtu. Tena ulete sadaka. Sadaka hiyo ni kiumbe, hawe na miguu miwili na mikono miwili, ndio mtampata mtoto wenu. Mkifanya mchezo, mtoto wenu ndo atakuwa sadaka. Mmenielewa? Hamtopata.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu.
Najua limechafuka ili pembe chafu, wamelichafua ili pembe, sivyo lilivyo ili pembe langu. Linatakiwa kusafishwa ili pembe, na maagizo yote kivuli changu kule. Yule mke wake kashapata taarifa, yule mama yule mtoto. Nimemwambia inatakiwa hili pembe lioshwe na damu.
Ni sawa, mimi nakubaliana na wewe kwa sababu ni kweli pembe mwenyewe nimeiona imechafuka. Na imechafuka kwa sababu hii pembe ina taratibu namna ya kuiweka na namna hata ya kuishika. Kwa mimi nadhani wao walikuwa wanaishika tu wakiwa wasafi, wakiwa wachafu, walikuwa wanashika tu pembe. Na sehemu yote tu walikuwa wanaiweka, na ndio maana imechafuka. Kwa hiyo unachokizungumza kipo sahihi. Na wakuweza kukilipia hichi ni yeye, kwa sababu yeye ndo amechafua, yeye ndo amesababisha.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili.
Kwa hiyo mimi nipo pamoja na wewe.
Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu.
Ni kweli mimi ni mwizi, lakini sipo tayari kudhulumu maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya tamaa zangu za mali. Lakini sipo tayari kudhulumu nafsi ya mtu mwingine kwa sababu za tamaa ya mali na utajiri. Tamaa ni za kwangu mimi. Vipi nimwage damu ya mtu mwingine? Sijui nifanyeje, lakini kiukweli moyo wangu hauko tayari kufanya maafa ya aina yoyote.
Sasa tunafanyaje mume wangu?
Hilo ndio swali ambalo mimi najiuliza, sijui tutafanyaje. Unajua, ni kweli mimi namhitaji mtoto wangu. Naumia kwa sababu mtoto wangu simuoni. Alafu mimi huyo huyo nikamtoe mtoto wa mtu kafara. Navaa viatu vya mzazi wa huyo nitakayemtoa kafara. Atakuwa katika hali gani? Shani, makosa ni ya kwangu. Ni kweli namuhitaji sana mwanangu, lakini kwenda kumwaga damu ya mtu mwingine, hapana, hapana. Sijui nifanyeje mama wangu, sijui kabisa mke wangu, nimechanganyikiwa. Wametaka pembe nimewapa, basi wanipe mtoto wangu, wanaanza kuniletea tena visababu vingine visivyokuwa na msingi.
Mimi na wazo mume wangu. Unajua matatizo yote yalivyotokea hapa, hatujawahi kumshirikisha mtu. Unaonaje tukawashirikisha wazazi?
Wanaweza wakatusaidia kwa sababu wale ni wakubwa, wanaweza kuwa na mawazo mengine.
Sawa, kama unaamini hivyo, kwa sababu mimi ilikuwa na sita kumshirikisha mtu yoyote kwa namna lilivyokaa hili swala. Limekaa kihaibu haibu sana kiasi kwamba hata kumfikishia mtu nashindwa. Lakini kama unaamini inawezekana wazazi wakatusikiliza na wakawa pamoja na sisi, basi sawa, wewe jiandae, mimi nitaenda kwa baba mdogo na wewe utaenda kwa mama.
Sawa.
Naamini mawazo ya kwao namna watakavyolipokea swala letu, inawezekana ikawa ndio njia ya sisi kujitoa kwenye hili dimbwi. Hili dimbwi ni zito. Nasikitika sana. Nasikitika sana kukuingiza kwenye mtihani huu, mke wangu.
Hapana mume wangu, ukisema hivyo unakosea. Wewe ni mume wangu, sisi ni mwili mmoja. Hujanikosea. Tatizo lako ni tatizo langu pia. Usijione, usijihukumu.
Ba mdogo.
Masailo. Karibu sana. Vipi habari?
Ba mdogo, nyumbani sio kwema. Nyumbani sio kwema kabisa ba mdogo.
Shida ni nini hasa?
Mimi niseme ni makosa yangu, lakini sikujua kama nafanya makosa.
Hebu niambie nini kinachokusumbua? Kwa sababu ukizidi kuinama, ukizidi kunungunika, sio kwamba utapata msaada.
Ni kuhusu mjukuu wako, mwanangu mimi. Hayupo nyumbani leo na siku ya tatu.
Masailo, amekutwa na nini? Na kwa nini hadi siku tatu sijapata taarifa yoyote?
Kwa namna kisa kilivyokuwa ilikuwa ni ngumu sana kukwambia ba mdogo. Lakini kwa sababu maji yamenifika shingoni, nimeona lazima nilete hili swala kwako. Ba mdogo, mimi kuna siku moja niliiba. Nisamehe sana ba mdogo, mimi ni mwizi. Maisha yangu nilikuwa naendesha kwa wizi, lakini mara nyingi wizi wangu nilikuwa naufanya pamoja na mtoto wangu. Sasa kuna siku niliiba pembe la dhahabu. Sikujua kama lile pembe mimi la kichawi. Kumbe lile pembe la kichawi ba mdogo. Baada ya kuliiba lile pembe, maisha yangu yameingia kwenye hatia na nguvu za giza. Ba mdogo, ninavyokuambia sasa hivi nyumbani kwangu hapakaliki, hapalaliki. Chumba changu mimi nakiona kichungu. Nilivyoiba lile pembe, wenye pembe wakagundua pembe lao liko wapi. Wakanifuatilia mpaka nyumbani. Wakasema niwarudishie pembe lao. Nilivyokuwa mgumu wakamchukua mtoto.
Pembe la dhahabu sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu.
Hatuwezi kuelewana kwa lolote sasa hivi. Nahitaji mjukuu wangu aje hapa, nimuone kwa macho yangu, ndio tunaweza tukakaa tukaongea lugha moja tukaelewana. Sijui mnanielewa vizuri. Mnataka kuniletea mambo ya kichula mimi? Huu si uchula huu. Yametokea lini haya katika familia yetu sisi? Na hizo tamaa tamaa zenu, haya tamaa zenu zimewafikisha wapi? Sihitaji, sina cha mama. Mtoto akiwa tumboni ndo wa kwako, akitoka duniani ni wa serikali. Sijui unanielewa? Na mimi sitoweza kukubali. Serikali ni mtu yote, hata mimi hapa nilipo ni serikali. Hata kama mimi ni mama yako, lakini serikali. Siwezi kuona vitu vya kipumbavu vinatendeka hasa hasa kwa damu yangu, mjukuu wangu, kwa ajili ya upumbavu wenu, tamaa tamaa zenu tu, nikapoteze mjukuu wangu kweli? Hapana,
Mama, lakini mimi nimekuja kwako nikajua utanisaidia hata kwa mawazo mamangu, utanitia hata moyo.
sihitaji. Nitiane wewe katika lipi? Kupotea kwa mtoto? Hivi yule mtoto una uchungu naye kweli wewe? Yaani wewe ndo huna hata akili. Kwanza sikutegemea kama nimetoa mchango mchafu katika tumbo langu. Wewe ndo ulikuwa mtu wa kumshauri mumeo aache wizi. Umeshinda hata kukaa kushauriana mazuri na kukatazana mabaya ndani.
Umeshindwa kabisa mwanangu kukaa kumwambia mume wangu, hii kazi unayofanya sio nzuri, hii kazi ina madhara 1 2 3. Hii au hamjaona kwa watu wanapata watu, hamjawahi kuona watu wanapata athari kutokana na huu wizi? Sasa leo mmeenda kulitungumua, bora hata basi angekamatwa mwenyewe, angekuwa huko jela, au labda basi kama ndo kukatwa mikono angekata yeye. Mnakuja kumshirikisha mjukuu wangu, anahusika na nini katika hili?
Sasa mateso yalikuwa mengi, mke wangu akasema kwa nini tupambane, kwa nini tuteseke kupigana vitu vya nguvu za giza tuvioni, tuwarudishie pembe lao. Mdogo, mimi jana nimerudisha pembe, nimempa mwenye nalo. Lakini ajabu, mke wangu ametokewa na wamiliki wa lile pembe. Wanamwambia kwamba pembe letu mmelishika, mmelichafua, kwa hiyo inatakiwa mlete kafara ya damu. Tena sio damu tu, ni damu ya mtu. Kinyume na hapo mwanangu namkosa.
Masailo, unataka mimi nikupe msaada wa aina gani?
Ba mdogo, nachanganyikiwa mimi. Hata sielewi nitafanyaje. Nikasema hapana. Nimevumilia nikiwa mwenyewe, sasa hivi siwezi kulimaliza peke yangu, lazima nije kwako baba. Wewe ndio baba yangu, nahitaji msaada wako. Nini nifanye nimpate mtoto wangu? Nampenda sana mwanangu baba mdogo, nampenda sana mwanangu. Nampenda mwanangu. Namtaka mwanangu pia.
Naomba unisikize Masailo. Kwenye swala la wizi mimi huwa sihusiki kabisa. Na msinihusishe kabisa. Katika maisha yangu yote unavyoniona, sijawahi kuiba hata kijiko. Familia hii unayoiona haijawahi kusifika katika sifa hiyo ya wizi.
Lakini baba mdogo, ni bahati mbaya.
Hakuna cha bahati mbaya na hakuna cha lakini. Leo hii unasema kwamba bila utolewe kafara. Unataka kafara itolewe nani? Unitoe mimi? Mimi nitakubali unitoe kafara kwa ajili ya uzembe wako wewe? Au mwanao sasa ndio mbaya zaidi umemshirikisha hadi yeye? Mtoe yeye mwanao, bosi mwanao. Si umeshatoka? Mwache aendelee kupotea. Unachonung'unika kitu gani? Unachosikitika kitu gani? Huu uzembe mliofanya nyewe wenyewe. Huu ni utoto ulioutengeneza ni wewe mwenyewe. Haya ni matunda yake. Sijui umenielewa Masailo?
Lakini baba mdogo, mimi sikuwaza kama lingetokea hili. Nilikuwa najua moja kwa moja nitaiba, nitafanikiwa, maisha yangu yataenda. Mbona siku zote nilizokuwa naiba nilikuwa sikamatwi baba? Ni bahati mbaya tu. Ni bahati mbaya nimeingia kwenye mikono ya hawa watu wa nguvu za giza. Naomba unisaidie.
Na ndio maana anasema siku za mwizi ni 40. Wewe zimetimia.
Ndugu, sasa mimi nikamwombe msaada nani? Wewe ndo babangu.
Naomba unisikize sasa kwa mara nyingine ya mwisho. Kwenye swala la wizi sipo tayari kukusaidia. Naomba ondoka hapa kwangu.
Baba mdogo, tafadhali baba mdogo. Baba mdogo, mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kuombea msaada baba. Babangu ni wewe, nahitaji unisaidie. Mjukuu wako atapotea baba mdogo. Mjukuu wako anaenda yule.
Hebu nisikize.
Babangu.
Kauli yangu hujaielewa au unataka kutubishana mimi na wewe? Nasema ondoka hapa kwangu, sina msaada katika swala la wizi. Upumbavu ulioufanya kamalizani huko huko. Mimi siwezi kuhusika hata kidogo na siwezi kukusaidia. Naomba ondoka.
Sasa baba mdogo, mimi nikamwambie nani anisaidie babangu? Niambie nikamfuata nani?
Masailo, toka!
Anahusika na nini na mambo yenu ya wizi?
Mama, lakini nimemwelekeza sana mume wangu. Nimemwambia wizi sio mzuri, lakini hakutaka kunielewa.
Sitaki kujua. Laiti kama ungekuwa umekaa umeongea kama mke ndani, angekuelewa. Uliyakubali wewe haya. Wanaume wenye kazi za maana ukuwaona? Wenye kazi zao za maana tena za halali. Ulikuwa hujui kama mwizi? Leo unatuletea uchula katika familia yetu. Kweli siku ya tatu leo hujui mtoto wako anakula nini, yuko katika mazingira gani, yuko na nani na mahali gani. Kweli umekaa tu kabisa, unakunywa, unalala, unaoga.
Mama, usiniambie hivyo mamangu. Mimi sijui mwanangu yuko wapi mpaka leo, sielewi mama. Mama, usiniambie maneno makali mama, yule ni mwanangu.
Sasa kama niyo kafara, mkajitoe nyewe wawili, lakini sio kwa mjukuu wangu. Anakosa gani? Naomba unitokee hapa tena, namhitaji mjukuu wangu hapa, iwe wewe au huyo mwendawazimu mwenzio, kama ataamua kujitoa yeye kafara au ni wewe, mtajua wenyewe.
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu,
Swala la wizi katika familia hii hakuna hata kidogo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaiba. Wewe umetembea umepata wapi? Mbona ulikuwa mjinga kiasi hicho? Makundi ndio nayo kuharibu wewe, mpuzi wewe. Mbona macho yake haya? Akili unavyotembea unakaa mtu mwenye busara, mwenye hekima, kumbe ni mwizi. Sitaki uje tena hapa. Nenda hivyo hivyo.
Baba, vipi babangu?
Sio kakako mjinga mjinga, hana akili. Yaani ni mpumbavu kupita kiasi yani.
Mimi nimesikia kila kitu baba ulichokiongea wewe na kaka Masailo. Nikuombe tu babangu, punguza hasira zako.
Zuu. Yaani usiweze kunituliza kivyo unavyodhania wewe. Yaani nifurahie mambo ya wizi mimi?
Asa baba, ukiwa katika hali hiyo mimi naweza nikaongea kweli na wewe? Nikuombe tu baba, punguza hizo hasira zako. Naomba tukae chini tuweze kuongea babangu.
Watoto wengine bwana wanakuwa wamekuwa ving'ang'anizi sana.
Baba, yule ni mtoto wako, tambua hilo. Marehemu baba mkubwa amefariki, amekuachia yeye kwenye mikono yako. Sasa anakuja kuomba msaada kwako, wewe unamfukuza kama vile unavyomfukuza. Hebu tambua makosa ambayo aliyofanya kaka Masailo, laiti kama ningeyafanya mimi, ungikosa kunisaidia kweli baba? Jibu kwamba ukinisaidia eh? Sasa unaonaje tusimsaidie kaka Masailo kwa matatizo aliyokuwa nayo hapa saizi?
Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Moyo wenye tamaa unaponza akili na mwili. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, sio siri linanipa tabu. Pembe la dhahabu, pembe la dhahabu, pembe la dhahabu ni urithi toka kwa.